Ruto ametembelea Western na huku amekuwa na shughuli nyingi sana. Kwa wale ambao wanafuatilia ukurasa wake wa Facebook wataona utaratibu wa jinsi mambo yalivyokuwa. Kaongea mambo mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza na zikakaa sana kwenye headlines sasa hivi tunavyozungumza ni swala la baba mwaka 2027. Ni marehemu, lakini Ruto anaamini kwamba mtu pekee ambaye angemkosesha usingizi mwaka 2027 ni marehemu Raila Amolo Odinga, lakini kwa sababu hayupo, inaonekana kwa alivyoongea hana stress, au picha ambayo alijaribu kutoa ni kwamba sina wasiwasi na hawa watu wengine, akina Rigathi, sio akina Kalonzo, sio akina Eugene, sio akina nani, hawa ni wakupita tu, hawa ni wakuongea, hawa ni watu wadogo sana kwangu. Na Ruto anaamini kabisa mwaka 2027 atashinda mapema kabisa. Sasa nataka nikupe kipande kidogo tu, alafu baadaye nitakupa full video kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie before tuone the full clip. So angalia kitu ambacho Ruto alisema hapa ndio tuendelee.
Yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema.
Alright, kidogo tu nakupa full video. Kila mtu anaruhusiwa kuchukua upande wake, si ndio? Mimi hapa nitazungumzia kwa upande zote mbili kwa sababu tusidanganyane. Yani at some point kuna fact kwenye kitu ambacho anaongea kwamba the only person ambaye alikuwa anampa stress ni Raila Odinga, na ndio the only person ambaye angempa stress mwaka 2027. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuona hapo ni kwamba baba naye alikuwa bingwa, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nafasi yake kwenye taifa hili hapa, na ingetokea anasimama mwaka 2027, trust me, kama opposition wangemuunga mkono Ruto angepitia muda mgumu sana. Sio mnaonaga watu wakisema hapa Raila kuna namna alimsave William Samoei Ruto at some point, huaga ni ukweli, lakini pia on the other side Ruto kwanza kusema kabisa Raila ndo alikuwa anampa stress at some point itaonekana kama kufurahia, okay, hayupo yule, yani yule ndo alikuwa ananipa stress, hayupo. So at some point itaonekana kama mbona Ruto una enjoy kifo cha baba, itaonekana hiyo. Wewe niambie kwa upande wako unaenda upande gani? Yaani wewe kwa unavyoiona, kwa ulivyomsikiliza William, unachukua upande gani? But before tuendelee, nina taarifa hapa kwa team Double Update na mtu yeyote ambaye anataka kujiunga na team Double Updates, kuna kazi ambazo tumekuwa tukifanya, na this time round nilipata case kutoka Mama Lucy Hospital and naomba wewe mwenyewe uione video alafu ndo tuendelee. Naomba usaidizi kutoka kwenu team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti. Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao, ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa. Mpaka sasa hivi tunaongea wameshindwa kabisa kulipia bills zao, na wanaomba kama itawezekana, sisi hapa team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya na kulingana na tutakachopata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata. Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, Tutakuwa na 250,000 and niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room, na kwa sababu wana bills tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo ambao watapata, tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto. And wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao, kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, hasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi. Yaani over 25 slums imeizunguka. Na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha. Afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana. Inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa, hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea. Nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000. Na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000. Na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto, bado niko hapa, nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana, details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia mtu yote ambaye ana kitu kingine, anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio? Alright, na niseme asante kwa kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kuwashikilia mikono kina mama hawa. And kwa wale ambao wamekuwa wakiniuliza kuhusu vipi hawana SHA au ni kitu kipi kinaendelea hapa, hiyo SHA ni tricky sana. I don't know the reason why watu wengi hawaelewi hiyo SHA. Unajua hiyo SHA kama ukiingia hospitali na haukuwa umeilipa, unatakiwa kuilipa within 48 hours kama sijakosea. So ikipita 48 hours it means haitakusaidia. Umenipata? Or ukiilipa after 48 hours, hapo inamaanisha itakusaidia lakini sio wakati huo, kwa sababu wewe haukuilipa ndani ya hizo masaa 48. Kwa hiyo hawa wengi wao hawana, na hata kama wakilipa sasa hivi itawasaidia baadaye, sio sasa hivi. Hivyo ndo iko tricky, like it's something ambayo sio rahisi. Umeelewa mtazamaji wangu? Lakini kuna wengine walikuwa wananiuliza pia, vipi watoto 30 wanakufa? Wamekufa watoto hawa wakati wamezaliwa au wamezaliwa wakati tofauti tofauti. Umenipata? Yani sio eti siku moja walikuwa wamezaliwa siku moja, hapana. Yani kuna wengine wamekaa hapo 3 months, 2, 5 months, wengine 2 weeks. Yani muda umekuwa tofauti sana mtazamaji wangu. So Mimi nawashukuru sana kwa wale ambao tunaendelea kusaidiana hapa, and mimi naamini by Monday tutakuwa tumewatoa wale ambao tunaweza kutoa, si ndio? Yeah, so hebu turudi kwenye point zetu hapa. Alichokizungumza William, wewe kwa upande wako unaizungumziaje? Najua unatamani kuona watu walireact vipi, na ndio maana nataka nikuwekee full video hapa ya dakika 4 alafu ndo tuendelee. Tazama kwanza.
Ukabila. Tuendelee na maendeleo, sio? Tuendelee na maendeleo, sio? Na mimi nataka niulize wale watu wa ukabila na chuki na kisirani na hasira na wale watu ambao sijui ni muundo gani, waambie watu wa Kakamega County wasikuje hapa tu pere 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 nini, watuambie mpango yao ni gani. Barabara ndio hii tunajenga, stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira, ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda, hata akili hawana. Sasa niwaulize, mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Mtu hana ajenda anaweza kupanga matibabu? Sijui kama tunaelewana bwana. Na hawa watu mi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Munasema tushirikiane, tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione jameni. Sawa sawa. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Lakini sasa mnafikiri nitamaliza hii mkutano bila ya kuomba kura ya Ndakwa? Eh? Si ule Malulu Injendi alikuwa rafiki yangu na tulifanya kazi mingi na yeye. Mi nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali watu wa Malava, munipatie huyu kijana anaitwa David Ndakwa afanye kazi na mimi, tumalize ile kazi Malulu alianzisha, alafu tuende mbele pamoja. Mtanisaidia kunipatia kura ya huyu muungwana? Mtapatia kura huyu muungwana akuja ajenge, amalize barabara hii na mimi, tuunganishe stima na yeye, tupange mambo yenu ya masomo na yeye. Wangapi wanapata kura? Wapi kura ya Ndakwa hapa? Wapi kura ya Ndakwa? Basi asanteni sana. Wacha nimuite rafiki zangu. Wacha kwanza.
Okay, kwangu mimi naweza nikasema hivi kuhusu kitu ambacho Ruto amesema. Ruto ameongea fact, lakini sema timing ndo mbovu. Umeelewa? Kaongea fact lakini timing ndo mbovu. Timing kivipi? Baba tu amepumzishwa juzi. Kwa hiyo yani wewe unapozungumzia Kwa yeye anavyoizungumzia ni kama furaha fulani. Of course, kama mtu ambaye alikuwa anakupa stress hayupo, si at some point unaona kabisa kwenye roho yako uko sawa. So timing yake ni mbovu sana. Yeye kusema mtu ambaye alikuwa ananipea stress ni baba, huyo ndo ningeshindana naye. Hiyo kidogo yani inaonekana kama kufurahia at some point. Inawezekana sisi hatujui roho yake iko vipi au inamaanisha hivyo kufurahia au nini, lakini trust me, timing ni mbovu. Na ndio maana unakuta kuna watu wengi wanaichukulia kama mbona kama unafurahia kifo cha mzee, haitakiwi kwenda hivyo. But ni fact kwa sababu gani? Nyie wenyewe hata ukiangalia hawa watu wengine na baba unaweza ukawalinganisha. Not that sasa na wadharau, lakini baba alikuwa top. Nyie wenyewe mnajua baba alikuwa top big time. And ana sababu, na hizi sababu nitakupa hapa. You can imagine baba anapewa support na opposition. And let me tell you, sio kwa ubaya, but opposition wana advantage moja, kwamba wananchi na wao pia hawampendi Ruto. Hiyo ndo advantage ambayo wanayo. But kama ingekuwa ni tupige siasa vitu vinafanya kazi, ai, wangepata muda mgumu sana kumtoa Ruto. Akina Rigathi wana advantage kwamba watu pia hawampendi. Umenielewa? Watu pia hawafanyi nini? Hawampendi William. So inabidi wachague tu opposition, mtu yeyote ambaye atasimamishwa hapa. Na ndio maana wanampendaga Matiang'i. So kama Matiang'i wakishikana huku kwingine, hiyo itakuwa ni sawa. But again, point ya Ruto aliongea fact kwa sababu Raila was very popular everywhere. Kuna wanasiasa ambao wako popular lakini specific places. Unakuta mtu kama Kalonzo anaweza kawa anapendwa lakini unaona kabisa watu hawajamuendorse vile kama labda Raila angekuwa. Raila kama ange maintain position yake ile ya opposition na yani hakuna kupinduka na hawa watu wote wanakuwa nyuma yake, ingekuwa ni balaa, kwa sababu tayari ni mtu ambaye ana added advantage ya kupendwa kila sehemu. Then kitu cha pili hapa ni Raila alikuwa na hiyo strong support na angeleta hiyo mamilioni ya kura, and nyinyi wenyewe mnajua. Sasa you can imagine, ongezea Gachagua Kalonzo, ingekuwa ni kubwa sana, lakini sio kama Gachagua Kalonzo akiwa peke yao, umenielewa? Lakini pia baba at some point pia alikuwa na experience as much as hakuwahi ipata, but alikuwa ni mtu ambaye anajua ni namna gani anacheza game yake, but pia ni mtu ambaye alikuwa anajua kuleta watu pamoja, unipata? Ni mtu ambaye yani ana vitu vingi ndani yake kama Raila ambaye tulikuwa tunamuona kipindi kile, yani alikuwa anajua kabisa hapa nikipiga hivi naingiza watu kwenye basi langu na tuna safiri pamoja. Lakini pia ukiangalia mtu kama Raila alikuwa na strong party, party pia ina matter. Unaangalia ODM, unaangalia watu ambao alikuwa nao, afu sio tu Nyanza ama sio wapi, alikuwa na hiyo ODM na ODM ilikuwa inapendwa kila sehemu, yani sehemu nyingi sana, mtazamaji wangu. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa amesimamia mabadiliko, he stood for change and Raila ali represent, umenipata, hope, reform na vitu vingi tu ambavyo havikuwa vina enda vizuri. Yani yeye alikuwa anaamini kwa vile vitu vizuri ambavyo vingepeleka nchi yetu kwenye level nyingine, lakini ni mtu ambaye najua sasa angekuwa shamsoma William Samoei Ruto. Najua last time ilikuwa ni hatukuwa na nani, not aspirants, lakini hatukuwa na wale agents, umenipata? So I hope, unajua pia as much as alikuwa na experience, ni mtu ambaye alikuwa na learn pia polepole pole. And I'm very sure baba alikuwa ameshajifunza mambo mawili matatu kutoka kwa William, so 2027 angebadilisha kidogo namna ya kufanya mambo. Lakini pia Ruto alitaka pia kukuonyesha hiyo confidence. Ni at some point ni confidence, anakupa tu confidence na kuwaingizia baridi kwa nyinyi hamuniwezi bana. Hata mi nipo tu, hakuna mwanasiasa by the way atasimama awaambie hawa ndo wananipea stress. Hata Raila angekuwa live angesema hivyo. Sema tu sasa hivi anasema hivyo ndo watu wa baba waone. Na pia anaweza akawa na mission yake ya kusema hivyo. So baba lazima aonyeshe watu wa baba kwamba mimi nilikuwa natambua baba, baba sio mtu mdogo na nini na mambo kama hayo. So yeah, anajaribu kukwambia kwamba other leaders are weak, yani ni watu ambao wako weak, na mimi kwa upande wangu nikijaribu kuangalia sidhani kama anaweza akatoboa. Now that Raila is gone, Ruto ana feel relaxed. Tuongee tu ukweli. Now that baba ameenda, baba alikuwa stress. Baba alikuwa stress. Mbona hakumwendea Kalonzo akaendea baba? Alijua hapa kati ya Kalonzo na baba, baba yuko top. That's the reason why alimwendea. Umenipata? Yani hiyo ndo reality. Sasa hii baba hayupo, Ruto amerelax. I'm telling you, kwa roho yake ndani ndani is like, afadhali. Yani sio afadhali mbaya ile, ni ile yani uwezi ukafurahia kifo cha mtu. Kila mtu tunakufa hapa. Hakuna mtu ambaye anabaki. But niamini, deep down Ruto is feeling like, wow. Hey, huyu wacha apumzike. Huyu ndo alikuwa ananipea stress. Sasa hivi napambana na hawa watu mpaka mwisho, hakuna kuogopa, hakuna kuogopa. And pia anatafuta watu wa baba wamuunge mkono mwaka 2027, so tunasubiri kuona what will happen. Achia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.